Katika mji wetu, hii sub county yetu ya Isiolo.
Now, Stephen Vundi, a 35-year-old primary school teacher who was killed by suspected Alshabaab militants in Garissa, was laid to rest at his rural home in Yenzuva village, Mwingi West. Vundi, who was a teacher at Hulugo Primary School in Garissa County, was shot dead 2 weeks ago by unknown assailants in an attack that also claimed the life of the area chief. Now, speaking during the burial, mourners described the late teacher as hardworking, disciplined and passionate about his work, noting his commitment to the welfare of his pupils.
Security ikuwe high, lazima mtutoe kule, tuache kusumbuka, kwa sababu tuko na ujuzi wa kufunza wanafunzi na tumesoma, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua tunapofanya kazi kule.
Vile tunalia hii wodi yangu, katika miaka 3 tumepoteza zaidi ya watu 10 kutokana na uharamia wa Northeastern. Juzi tulizika watu 5 ambao walipigwa na grenade mahali inaitwa Elwak.
TSC, make a way of balancing this by Monday. Msiende kwa hiyo madarasa Garissa. Si mnasikia? By Monday hakuna kuingia hiyo madarasa. If you come from Kitui County, funga mizigo, mimi nitakupeleka huko.
We're taking a brief breather here on Weekend at One. We'll be back with more, including a fire that razed down businesses in Ruiru.